From mi a baby, dem have mi a garage. So dem have young baby a garage.
Omunene atudde ku ngoma.
Baby, I prefer tell you.
Reggae, give thanks every time.
Now this song dedicated to all the women and the place, just big up on yourself.
No, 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 no. When I show big like that, you know what we say.
Unakumbuka wakati tunashughulikia hizi component security, right? Like jinsi ambao unaweza kutrace vifaa, like mtu akiiba hii kitu una spray tu. Yani unakumbuka ile .DNA, like for example ukispray hii kitu, whatever nigga, ukispray hii kitu ukija kuscan tena itakwambia kama hicho ndio hicho hicho, na unafanya unaweza kuifanya online, nigga, hii bla bla ya .DNA. Sasa huu uchawi mwingine sasa, kuliko kuspray, yani kuspray, what they do ni kuweka data kwenye chip, kwenye EEPROM. Sasa wanaweka special data kwenye kila, yani kila kifaa kinakuwa na data tofauti tofauti. Like na ukumbuke component security sio ya kutaka kuwaka, but kuzuia ufanyaji kazi mzuri wa hizo vifaa ambavyo vitakuwa vimezuiwa. Inaweza kuwa radio, inaweza kuwa tire, inaweza kuwa anything nigga. You know, just get a point nigga. Component security kule ule ile nyingine ya .DNA ni kwamba uchawi unapulizwa kwenye kitu, lakini huku tunaweka chip kwenye, inaweza kuwa radio, inaweza kuwa maybe screen, in fact nigga, inaweza kuwa anything nigga. Wanaweka chip, inaweza kuwa maybe transmission, kwamba ukiiba hii transmission bila, ukiiba hii transmission sasa, ukiiba hii transmission inakuwa na security kake ndani. Sasa ukienda kuiwekea kwenye gari nyingine, shida itafanya kazi. Sasa hii special EEPROM wanaweka na data sijui nini, alafu wanaonyesha na kwenye online, inakuwa internet, yani inakuwa online. Ndio maana unasikia hizo vifaa, ndio maana unasikia like ukinunua hii kifaa hakiwezi kufanya kwenye gari nyingine unless unatumia huu chai machine ina connect moja kwa moja kiwandani, kuhakikisha kwamba hiyo data iliyopo ni sahihi ya hiyo gari, kwa sababu kila gari inapoenda data details zake zinaingizwa kwenye EEPROM. Inaweza kuwa chassis number, inaweza kuwa blah, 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 fuck, you know what I'm talking about, you know. So get a point, na ni chip imeweka humu, ina maana chip iko na data maalum ya gari kama hii. Ina maana ukichukua kitu cha kuweka kwenye gari nyingine italeta tofauti kwamba hiyo kifaa sio hiyo gari na kitaka kufanya kazi. So nigga, fuck, just jaribu kureason na wewe, jaribu kureason. Sasa umeona chip imeweka humu na iko na data jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya kwenye immo off sijui hizi nini nini nini, umejua chip ipo. Sasa I'm assuming kama unabadilisha kifaa, unabadilisha kifaa kimekufa, lakini na kingine kipo. Sasa cha kufanya tu unaweza kubadilisha EEPROM ambayo iko humo unahamisha humo, au unaiba data ziko unaandika humo. You know, those small things, just for information, like, just see, lakini unajua uchawi ni ule ule. Ina maana ukikosa ile kifaa ambao original cha hiyo gari ili uweze kuiba data, that means you have to do it online. Sasa connect online kule server lazima zijue hawa wanataka je, VIN number ni sahihi au lina lina nini lina lina lina. You know, so just reason about the same shit. Kutishitisha mara component security nini na nini na nini. Kuna mashine mingi mingi ambayo vinaweza hata kusaidia ku synchronize. Just know that ukinunua kifaa una kivirginize, ukivirginize kija kuweka huko jinsi ambavyo tulifanya kwenye ngoja tufanye hivi ndefu ndefu na wewe. Sawa, right? Usipige kelele mara nini na blah, blah, okay.
Selassie I, Rastafari, Lieutenant Stitchie, Reverend Stitchie, we have to show you respect. Jesus Christ.
Let me tell you something now.
Clear, clear, Dr. Gungu, Kungu, Kini.
This is a voodoo ceremony.
Yeah, man, anytime them try test the run things, you don't know, say you gotta read about them pussy they dead in the morning cleaner.
Lord of mercy. Hear this.
Okay. I imagine kifaa kama gani? Kifaa kama gani? Okay, kompyuta nini? Simu. Okay. Ngoja tumie mfano wa gari. Mfano kama gari. So unajua unaweza kuiba gari, unaweza kuiba Kongo, unaenda unaliendesha Kenya. Unaweza kuiba gari Kenya, unaenda unaipeleka Botswana, unaendesha huko huko. Sasa au kama hutaki kuendesha huko, unaiba Uganda gari, unakuja unakata spare part, unavikata kata hivyo ndio unauzia wengine. Sasa kuna huu uchawi wa kwamba, okay, kuna uchawi wa kwamba kuna chemical fulani ambao uko uone huko huko ambao unaweza kuweka, unaenda unapuliza kwenye kila kifaa ambao unadhani kinaweza ibiwa, hapo unapuliza, hapo unapuliza, hapo unapuliza. Okay, nadhani umesikia hiyo bla bla, mama sijui Interpol imeingia mjini, Interpol imekuja hapo, unakuta kama kila gari inasimamishwa, wanakagua kila gari. No, sasa Kuna uchawi wa liquid fulani ambao unaweza kupuliza kwenye kila kifaa, kila kifaa, kila kifaa, you know? Sasa huo uchawi una uchawi unakuwa standardized, you know? Kwamba dunia nzima kuna database ambao unakuwa umetekwa, okay, kifaa fulani fulani, kifaa fulani fulani hivi tumeundia uchawi fulani hivi, chemical fulani hivi hivi, code inakuwa unique, you know? Kikipulizwa hapo tu. Sasa ukija ukikiscan, okay, kwenye macho ya kawaida for you wewe hautaona kama kuna nini, wewe you won't see nothing, you know? But then kuna light fulani ambayo ukiweka hiyo kitu unaweza kuona hiyo code, but fucking it's not every time that you see the code, nigga. But then okay, hiyo code hiyo ambayo unasikia DNA, wewe uko tofauti na hiyo. Sasa hiyo chemical iko, fuck nigga, I don't want to tell you how it's made. Huku jinsi ambao huoni huko. It's a chemical that's made. Sasa ukipuliza kila kifaa, ukija ukiskani hivyo itaonyesha bana hicho kifaa, inakupa ukidecode hiyo security code itakwambia bana hiyo kifaa cha mtu fulani hivi, mtu yuko Kongo Kinshasa huko, lakini tumejikuta kiko Brazzaville. Fucking know what I'm talking about.
Watch out for